الحمد لله، الحمد لله الذي قدر المواريث في كتابه المبين، والصلاة والسلام على نبيه الصادق الأمين الذي بين ما أنزل إليه من ربه غاية التبيين، وأمر بتنفيذ هذه المواريث على ما شرعه الله سبحانه وتعالى، فقال: ألحقوا الفرائض بأهلها، فما بقي فهو لأولى رجل ذكر. الحديث متفق عليه عن ابن عباس رضي الله عنهما. فلم يدع مجالا للاعبين. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye aliyekadiria viwango vya mirathi ndani ya kitabu chake kitukufu. Sala na salama zimwendee na kumiminikia kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliyekuja kubainisha yote aliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kuyabainisha, na akaamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kutekeleza mirathi kama alivyoleta, kama alivyoashiria katika sheria zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Mtume, alhiqu lfaraida fama baqiya faliaula rajulun dhakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, pelekeni migawanyo, pelekeni au gaweni mirathi na mwape wale wanaostahili kuweza kupewa mirathi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche na kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuelewe ya kwamba anna Allah jalla sha'nuhu tawalla taqdira al-faraida binafsihi wa lam yufawwid dhalika ila malakin muqarrabin wala nabiyyin mursal, fabayyana ma likulli waridin min an-nisfi والربع والثمن والثلثين والسدس، وفصلها غالبا بخلاف سائر الأحكام كالصلاة والزكاة والحج وغيرها فأكثر، كقوله: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuelewe na kutambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala zima la ugawaji na usimamiaji wa mirathi, suala hilo alisimamia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala Mwenyezi Mungu katika usimamizi na ugawaji wa mirathi, jambo hilo hakuliacha hata kwa malaika waliokuwa karibu yake, hakuliacha hata kwa mitume aliyowatuma, bali Mwenyezi Mungu alitawalia mwenyewe jambo hilo. Kama vile, ndugu zangu wa Kiislamu, tofauti na hukumu au faradhi na sheria zingine Allah alizozileta, wakati mwingine alikuwa Mwenyezi Mungu anatuamrisha, alafu ubainifu na kuweka wazi anaweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini suala la mirathi, ndugu zangu wa Kiislamu, ukirejea ndani ya Qur'an utakutana kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza suala la mirathi ni suala ambalo Allah mwenyewe ndiye aligawa. Maanake si kwamba mtu anapopewa mfano thumuni, akapewa robo, akapewa thuluthain, sio yule aliyegawa kwamba ndiye kampa, aliyempa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na hukumu zingine Waislamu, ukitizama ndani ya mirathi, Mwenyezi Mungu amemaliza, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayaini fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisf wa liabawayhi likulli wahidin minhuma sudus in kana lahu walad fa in lam yakun lahu walad wa warithuhu.
Thuluth, wa in kana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Allah amemaliza kabisa, alimaliza walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna waladun walahunna thumnu. Yani Allah amemaliza katika kumpa kila mtu chake ndani ya Qur'an. Lakini tizama, ukiitizama swala, Mwenyezi Mungu alikuja kusema ndani ya Qur'an, wa aqimu ssalah, simamisheni swala. Allah aliposema simamisheni swala ni kuonyesha nini jinsi gani tofauti na aya za mirathi. Mungu alikuja akasema mtoto mwanamke akiwa peke yake, kama ndo inabidi babake amefariki, hana kaka, mali ya baba yake atarithishwa nusu, na wakiwa wawili watapewa theluthi mbili, na akiwa mmoja itakuwa ni theluthi moja, na mama yake atapewa thuluthi, lakini pale atakapokuwa hakuacha mtoto, akiwa ameacha mtoto atapata theluthi. Yani Allah amepanga namna atakavyopanga, ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini aliposema wa aqimu sala, tafuta ndani ya Qur'an raka nne ndani ya swala zipo, ndugu zangu? Raka nne ndani ya swala zipo? Raka nne ndani ya swala zipo? Raka tatu magharibi ndani ya Qur'an hamna. Lakini pia kumwachia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, pale aliposema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona ninaswali. Hapo sasa Mwenyezi Mungu aliposema wa aqimu sala, akaachia hapo, akamwachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atufundishe sasa namna ya kuweza kuswali. Ndipo Mtume akasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona ninaswali. Akafundisha sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ya kuweza kuswali. Moja kwa moja, mifano ni mingi, tutosheke na miwili tu peke yake ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia tuweze kufanya hija aliposema, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni juu ya watu waende wakaitembelee na kufanya hija katika nyumba tukufu Maka, kwa yule ambaye atakayepata uwezo. Allah kuzidisha, bali akamwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam aje sasa atufundishe, atuonyeshe ni namna gani tunaweza kuhiji. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu namna mtakavyoweza kufanya ibada tukufu ya hija. Lakini swala zima la mirathi ni swala ambalo, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amelitawalia peke yake. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala wasamma hadhihi alfaraida hududahu wa wa'ada man ata'ahu fi tanfidhiha ala alwajhi almashru'i jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa tawa'ada man تعدى هذه الحدود بزيادة أو نقص أو حرمان من يستحقها وإعطاء من لا يستحقها بالنار العذاب المهين. قال سبحانه وتعالى: تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu hii, suala hili la mirathi aliita kwamba ni mipaka, yani maana subhanallah, bimaana Allah aliweka akasema, kisha akaweka kabisa mipaka kwamba hapa ndipo utakapoishia, wala usithubutu kuzidi hapo. Na elewa ya kwamba nani asiyejua ya kwamba mtu anapokuwa au serikali au sehemu zozote za amani wakakuwekeni vizuizi kwamba huu ni mpaka, usizidi, ni hakika kuwa utakapozidi mpaka ule, umeingia katika matatizo. Na Allah aliposema na kugawa mirathi ndani ya Qur'an, alifika akasema, wa tilka hududullah, ni mipaka ya Allah. Aliposema Mwenyezi Mungu akamwahidi kabisa yule ambaye atakayechupa na kwenda kinyume na mipaka hiyo aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, au yule ambaye Yale aliyoamrishwa Mwenyezi Mungu hapa aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yuti llaha wa rasulahu, na atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, anasema yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza katika pepo ambazo chini yake zikipita mito. Wa man yasi llaha wa rasulahu, na atakayekwenda kinyume na sheria za Allah kwa kugawa mirathi kinyume na jinsi alivyoagiza Allah, kumpa yule ambaye asiyestahili kupewa, kumnyima yule ambaye anastahili kupewa, kumpunguzia mtu kiwango alichopewa na Allah, ukamzidishia mtu kiwango alichopewa na Allah, yudkhiluhu jannatin, yudkhiluhu nara, ataingizwa ndani ya moto, khalidan fiha. Allah, Mwenyezi Mungu tukinge, akaishi humo khalidan fiha, akaishi humo na atakuwa katika adhabu ambayo ni ya kufedheheka na ya udhalili. Allah, tunakuomba utukinge na hayo, ndugu zangu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisomesha ilmu mirathi na kuacha na wasia masahaba zake kwamba waisome ilmu mirathi, waisome na waisomeshe. Ndugu zangu, ni ilmu ambayo inasemekana katika aqwali ulama na watu wema kwamba ndio awwal ma yunzau kabla yaumi qiyama, ndiyo ilmu ya kwanza ya kwanza itapotea, itaondoka, itakuwa haipo. Sasa Mtume akasema isomeni, mwishikilie, ya kwamba ndugu zangu itafikia ilmu mirath na ni elimu ambayo itasahaulika kabisa. Masikitiko yangu Waislamu, haya ninayosema na haya niliyosoma ni dalili tosha zinazoonyesha ya kwamba ilmu mirath, ilmu ya ugawaji wa mirath inakwenda kupotea kwa dalili nyingi. Waislamu, nikubalieni hivi, mtaniambia ilmu mirath kinyume na wale wenye kuzisoma. Je, ilmu mirath ziko katika madarasa msikitini? Mnazipata msikitini? Ilmu mirath ukifungua hata elimu zinazotumwa katika media hizi hautaikuta, bali utaikuta mara kidogo. Maana hizi zote ni dalili za kuonyesha kwamba ilmu mirath inakwenda kupotea. Na kutuma ndugu yangu, nenda katika kijiji chako, nenda katika nchi yako, nenda katika maeneo unayoishi, unitafutie na uanze kuuliza mashehe wanaoishi, shekhe nisaidie, ni kweli unaijua mirathi? Alafu mwenyewe utapata majibu, utaukumbuka huyo muhadhara. Utakutana mashehe ni wengi, tukubaliane, Shekhe Ibrahim Kiemanja, mashehe ni wengi, lakini wameipuuzia ilmu lmirath. Ilmu lmirath imepuuziwa mpaka mashehe. Nenda katika kijiji chako, nenda kaulize, utakutana kwamba kama una mashehe 200 basi utakutana watano au sita ndio wagawaji wa mirathi. Ilmu inakwenda kupotea, na kupotea kwa ilmu mirath, Waislamu, ni dalili tosha, ni dalili tosha kwa kuweza kusimama na dalili za kukurubia kiyama. Waislamu, nendeni mkaihuishe ile kidogo unayoipata, ifundishe mashehe, tukae chini tuifundishane ilmu mirath. Waislamu ni wapongeze kwa sababu wanakwambia man sanaa alaikum ma'rufan fakafiuhu, atakayekutendeeni wema basi mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, na kama mtakuwa hamna mnachowalipa basi waombeeni dua. Waislamu ni waombee mashehe na walimu dua wa mji wa Tanga. Waislamu, Tanga naikubali kwa ilmu mirath. Hata nilipokuwa katika masomo yangu Mamlakatul Arabia Saudia, chuo kikuu Muhammad bin Saudi Lislamia, kulia sharia.
Pale nilipokutana na Watanzania waliotupita nao katika chuo kile, wengi wao walikuwa wanaidhatiti ilmu mirathi, vijana waliopita katika mji wa Tanga. Mungu akulipeni kila la kheri. Na kupitia wao niliisoma mirathi, nikaielewa mirathi kupitia vijana waliopita katika mji wa Tanga. Mungu akulipeni kila la kheri, walimu na mashehe na Waislamu wote wa mji wa Tanga. Waislamu, anasema Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha a'ta kulla dhi kulli haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu alimgawia na akampa kila mmoja chake, baada ya baba yetu kufa, baada ya dada yetu kufa, baada ya bibi yetu kufa. Inna Allaha a'ta kulla dhi kulli haqqin haqqahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimpa kila mtu chake, hata shekhe anayegawa hana ruhusa ya kumpa huyu na kumnyima huyu, amzidishie huyu, ampunguzie huyu, sio kazi yake. Yeye anakwenda ndani ya Qur'an. Mungu aliwagawia vipi? Anakupeni sawa na jinsi alivyogawa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mpeni kila mtu chake alichopewa na Allah. Fala wasiyata liwarithin, hakuna wasia kwa aliye maana hakuna wasia kwa mtu ambaye anaonekana kama atarithi. Mfano huu tutakuja kuufasiri huko kabla ya kumaliza. Fala wasiyata liwarithin. Akasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lirijali nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabun walinnisaa nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala takidan lihadha alhadith, anasema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wanamume wana fungu katika mirathi iliyoachwa na wazazi wao na wale ndugu zao wa karibu waliofariki. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, na wanawake kadhalika, na wao pia wana fungu katika kile ambacho kilioachwa na ndugu zao ambao waliofariki. Mimma qalla minhu, sawa kiwe kidogo au kathur au kiwe kingi, nasiban mafruḍa. Hilo ni fungu ambalo Allah ameliwekea sheria, mwanamke apewe na mwanamume apewe. Ndugu zangu, hapa kabla ya kwenda mbele, kina mama mnisikilize vizuri, ni masala mnajiuliza sana, na ni labda nikiondoka pasina kuwaambia hili, huenda mtaendelea kunyongeka, maana mnajiuliza sana, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mwanamume kingi, mwanamke akapunguziwa? Kina mama, si ndio mnajiuliza sana hilo, kwamba kwa nini lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, yaani bimaana mwanamume apewe fungo mbili, mwanamke apewe moja. Bimaana marehemu akiacha milioni 3 na tuko watoto wawili, mwanamke na mwanamume, basi mimi mwanamume nipewe milioni 2, yule dada yangu apewe milioni 1. Hivi ndivyo ilivyo kwa sheria. Na kina mama mnajiuliza sana, inakuwaje Allah Subhanahu wa Ta'ala achukue kiwango kikubwa ampatie mwanamume? Kina mama, mngelikuwa na uwezo wa kufuta aya mbili ndani ya Qur'an, kama hata leo Allah amteremshe Jibrilu aseme nimetumwa na Allah, mnataka vipengele vipi tuvute ndani ya Qur'an? Cha kwanza mtakimbilia kifutwe lidhakari mithlu hadhil unthayain, maana hapo ndio kuna kitu, kuna fedha. Wala zile fungo mbili hapo tunapiga pasu kwa pasu.
Hiyo ilikuwa ni ya kwanza, na ya pili ambayo mngeombwa ifutwe, mngeombwa ifutwe, mathna wa thulatha wa rubaa. Hiyo kabisa tu kabisa, nafuta ipotee. Hiyo ni aya ambayo na wanaume mbumbumbu hakusoma Qur'ani nzima, alihifadhi mathna wa thulatha wa rubaa mpaka inasoma tunaweza ruhusa wengine yaani mtu, yani hiyo ni aya mmeona toka katika sheria hiyo hiyo aya, si ndio mnatambiana? Sisi ruhusa tumepewa na Mungu, mtuachi. Na tunaendelea. Nataka kuambia sasa, Ustaz, kabaki dakika ngapi? Manake yuko wapi? Ameenda. Ah, sio, endelea tu, msimpokonye huko. Na maanake mada bado ndio inakwenda kwenye utamu wake hivi. Tutalaumiana hapa. Na hapa nisipoteze muda. Sasa endelee. Kwa hiyo Sheikh, unaanza kutia oga. Na wanawake tunajiuliza kwa nini sasa hata tukubaliane kina mama, na kama labda haya ninayoongea yatakuwa kinyume, basi wallahi baadaye waambie watu wa maiki kwamba wakati katika vile vipengele alivyosema shekhe, kuna kimoja tukioni hivyo. Nataka nikuonyesheni kwa nini Allah alimpa mwanamke fungo ambalo ni moja, mwanamume akampatia fungo mbili. Moja moja, anna almar'ata mukayyafatun almauna walhaja fanafaqatuha ala abiha au akhiha au ghairihi. Tukubaliane kwamba mwanamke toka anazaliwa mpaka anakuwa anabalighe miaka 20, 25, 30, hajaolewa. Bila shaka tunakubaliana sote kama anayemhudumia ni nani? Nani? Baba yake. Kama baba atakufa, kaka atamhudumia. Tena sheria itamlazimisha amhudumie. Ni hakika kuwa mwanamke unapokuwa nyumbani hujaolewa, usiwe tu mapepe. Ukiwa mapepe ndio pale unafukuzwa, nenda kajitue. Lakini ukiwa ni mwanamke mtulivu, unasubiri utafutwe, uozwe, uende ukaolewe. Ni hakika kuwa hakuna atakayenikatalia kwamba huyu mwanamke anayemhudumia ni baba yake, baba amekufa, atahudumiwa na kaka yake, kaka atakuwa hayupo, yule familia wa karibu atamhudumia. Sote tunakubali, au sio ndugu zangu? Hiyo ni moja ya sababu ilipelekea kwamba huyu mwanamke manake yeye, lakini tizama sasa vijana, kijana akishafikisha miaka 18 mpaka 20 ameanza kuota ndevu, shari na babake, wewe nenda katafute maisha yako, toka, unafukuzwa. Mtoto wa kiume unakwenda kutafuta maisha yako, unakwenda kuhangaika, lakini mwanamke unahudumiwa mpaka utakapotoka, si ndivyo hivyo Waislamu? Na ndio kwa maana ikaonekana hata huyu mwanamume tumpe fungo kubwa, kwa sababu ni mahangaiko, anahangaika sana. Hivyo basi, jambo la pili, tukumbuke kwamba almar'atu la tukallafu ala ahadin, la tukallafu ala ahadin bikhilafi rajul, fa innahu mukallafun ala ahli wal aqriba wa ghayruhum. Ndugu zangu, jambo la pili, tukubali ya kwamba mwanamke hajakalifishwa na sheria ya duniani mpaka ya akhera. Sheria yetu haijamkalifisha mwanamke amhudumie yoyote. Iko hiyo sheria, ndugu zangu, kwa mwanamke amhudumie mtoto wake? Ipo hiyo sheria. Mwanamke amhudumie mume wake? Ipo sheria mwanamke alipe nyumba? Ipo sheria mwanamke aemee? Kama wanawake mnaemea, mnatupenda na tupendeni sana, alhamdulillah. Ukichuuza tu vitumbua twako, karanga zako umekaanga, baba fulani nimeleta kamkeke, baba fulani nimeleta samaki, na mimi alhamdulillah, mke wangu nashukuru sana tashtiti wangu. Tukiniemelea ni unanipenda, sio sheria imesema uniemelee. Na kuna wanaume majambazi, tena nikubalieni nitumie neno jambazi.
Na wewe nenda ukamwite unavyotaka. Mimi nasema jambazi. Kijana chanaume kimekaa kinasubiri tu mwanamke alete, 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 alete. Wewe vipi natumia lugha mbovu, Waislamu mtanisamehe, nasikia uchungu. Mwanaume amekaa kama lofu, anataka kuletewa na mwanamke, eti tusaidizane, lipa nyumba, nitalipia watoto masomo, lipa maji, nitalipa umeme. Acha ujambazi na ulofa. Majukumu ya kumweka huyu mwanamke ni yako wewe. Mwanamke asipati twake ukatutolea macho. Waislamu, natangaza na utangazia ulimwengu, maneno niliyaongea haya, jamii zinazoishi Ulaya zilitaka kunimaliza. Kina mama, tuhela twako ni twako, sio twa mwanaume. Tukifika hapa ni kama tumeingia meno ya mamba, tusitoki. Yaani, cha mwanamke ni cha mwanamke na cha mwanaume bila shaka mnachangia. Cha mwanamke ni chake, cha mwanaume tunachangia. Ndo sheria iko hivyo. Sasa inataka akiwa na tuhela twake, kama alivyosema shekhe, umemtoa katika familia yenye maokoto, ulipomtoa kule, sasa akawa na twake, kwa kutuchukua mbembeleze bembeleze. Hao shekhe, ukiwabembeleza utakula nao nguo, atabaki pepe. Hawa ni viumbe dhaifu sana, lakini unataka uzile kwa nguvu, kwa uchambazi. Hiyo sio sheria. Sasa tukubaliane kwamba mwanamke anahudumiwa mpaka pale atakapotoka kwao. Tunakubaliana thalithan nafaqatu rajuli akthar. Jambo la tatu Waislamu, jambo la tatu Waislamu, tuelewe kwamba huduma za mwanaume ni nyingi sana. Miongoni mwa huduma hizo, kwanza anaemea nyumbani kwake, akiwa hakujenga nyumba atalipa nyumba, huyo huyo atasomesha watoto, huyo huyo atawalipia ada ya shule, huyo huyo atawavika, atamvika mke ambaye atakaye, na mahari atatoa. Jamani, hamuoni kama mwanamume bado ana majukumu makubwa? Hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea mwanamume apewe nyingi, mwanamke apewe ndogo. Kadhalika Waislamu, tukubaliane kwamba hata kama uwezo wako utakuwa ni mdogo, basi liyunfiq dhu saati min saati, basi mtu atoe kadiri na kile alichopewa na Mola. Sasa moja kwa moja, kwa sababu naona shehe atakuwa amesema hati, basi ukitembea tembea bila shaka kama muda uko njiani. Sasa acha niende haraka haraka nizungumzie ingine ya faida, makosa ambayo yanayofanyika katika suala zima la mirathi. Kwa sababu Waislamu tukubaliane kama mada ya mirathi bado haiwezekani kwamba eti hapa nitaiongelea niipatie haki yake, haiwezekani. Ni mada nzito, ni mada ndefu, inahitaji upana wa hali ya juu. Na hapa niseme nimejitahidi hata hapa nilipofikia. Baadhi ya makosa, baba amekufa wa nyumba, yule mama inabidi afanye nini? Akae eda. Na baada ya kukaa eda, yule mama atahitaji sasa, amemaliza eda yake, apewe nini? Thumuni yake. Mama inafikia kwamba hapewi thumuni yake, na anasema hapa sitoki mpaka mnipe thumuni yangu. Una haki, usitoki mpaka ukupe thumuni yako, maana ukitoka ndio imetoka hiyo. Watu hawana ucha Mungu. Sasa wapi ninapotaka kupafika? Nisikilizeni kwa makini. Yule mama amemaliza eda mpaka ameondoka, amekaa nyumbani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yule mama kampata mzee mwenzake. Sasa mama Hamisi, unasema aje? Mama Hamisi atatizama, sijapata thumuni yangu. Sheikh, sijapata thumuni yangu. Mpaka anakubali kumkubalia mzee mwenzake. Haya, mama ameolewa, thumuni yake kule hajapata. Nifuateni vizuri. Amekwenda na ule mzee mwenzake, Allah, ule mzee inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama eda ya pili, eda ya pili kakaa eda mpaka pale amechelewesha, amechelewesha mpaka mama amefanya nini? Ameondoka, wajampa nini? Thumuni. Mama amekuwa na thumuni ngapi? Mbili. Manake kuna wanawake wana bahati zao.
Tuseme sijui ni bahati, sijui ni nini, alhamdulillah. Wakati mmoja tunasema ni bahati, wakati mwingine sijui kama kuna kilugha kingine mtasema. Anapata yule mzee mwenzake watatu, amekaa na ule mzee miezi miwili sita, mwaka mmoja, mzee inna lillahi, mpaka mama Hamisi anakuwa akipita barabarani, mtu akisema anataka kuoa, unasikia mtu anasema, nenda ukafe shekhe, nenda ukafe. Niache, mbona unanitisha? Nenda ukafe. Ule mama alishafisha wanaume watatu, tena maskini ya Mungu mzuri, mpaka wanaume wanaanza kumkimbia. Sio kwamba ana ugonjwa, lakini imebidi ndo kadara Allah mashafani. Kila kwenye unaangukia unaangukia kwa neema ambaye anakushinda, maana siku zake za kuishi bado ni ndogo, bado ni nyingi. Sasa kwenye nyimbo mama anadai thumuni tatu, wengine hufikia kutaka kumnyima haki yake ya thumuni, kisa eti aliolewa. Kina mama kuolewa, Shekhe niache. Kina mama kuolewa sio sababu ya kwamba ile thumuni yako imefanya nini, bado utaidai na wakikunyima siku ya Kiyama utani. Sasa tarithi huku na huku ndio, kwa sababu ndio mmechelewesha yeye kurithi, mrithisheni mapema aondoke, mwe ndio mmechelewesha. Kwa hiyo atadai mirathi ya huku, atadai mirathi ya marehemu Mzee Habishi, atadai mirathi ya marehemu Mzee Magumu, atadai mirathi ya marehemu Karione, ataidai zote tatu, atazidai na atazipewa. Mengine yanayofanywa hasa kwa wakina mama, wanadhalilishwa sana. Pindi baba alipokufa, pale uani palikuwepo vyumba. Baba alipokufa aliacha dada yangu kaolewa, lakini bahati mbaya tumekawia kugawa mirathi mpaka yule dada yangu anaachika sasa. Dada anaachika, huenda aliitaka ndoa yake, hana kwingine, atarudi kule kule kwa marehemu baba yake. Na huenda yule dada yangu alikuwa na chumba alichoachiwa na nani? Na marehemu baba yangu. Kwa hiyo huyu mama anakuja, maanake anategemea kurudi katika kile chumba ambacho alichoachiwa na marehemu baba yake. Sasa hapo ndipo unamkuta kaka anakuwa mkorofi kama tumbo la kuendesha, baada ya kumwona dada amerudi. Alafu sasa mbaya zaidi, dada anakuja na witoto sita. Hii ndio mbaya sasa, Sheikh Ibrahim. Dada yangu ameolewa ni mwenyewe, Sheikh, yeye mwenyewe ndo kaolewa. Sasa anapoachika, si inabidi aachike yeye kama yeye, aje nyumbani yeye mwenyewe, alafu anakuja na watoto sita. Si ndio maana wakaka wanakuwa wakorofi? Unakujaje wewe na vichwa sita na ulikuwa mwenyewe? Wanaume wenzangu, acha niwaelekeeni, nirudi kutumia lugha mbovu, samahanini, ninasikia roho inaniuma. Inakuwaje unapomwacha mwanamke unamwacha na watoto? Tena umemzalisha watoto sita. Mwanamke anakwenda na watoto sita nyumbani, kimya, unakula, unakunywa, unalala, unatulia, hujui wale watoto sita wanakula nini. Huyu mama hana kazi. Wewe baba, laanatullah, niseme laanatullah, ule mama umemwacha na watoto sita, anakwenda nyumbani, anakwenda kuishi vipi? Ndio kwa maana dada zetu anaamua kujiuza ili watoto wake wale, anaamua kufanya kazi za ovyo watoto wake waishi. Alafu unakutana baba, wewe ndio uliyewazaa wale watoto, hutaki kuwahurumia. Maisha wakati mwingine maisha yanakubadilikia, maisha yanakuwa magumu, unakuja kutamka ule mwanamke kaniroga. Umejiroga mwenyewe, jambazi. Wewe ni jambazi, umejiroga mwenyewe. Haiwezekani mwanaume rijali. Ah, joho linanichokesha. Mwanaume rijali, mwanaume anapaswa, umemwacha mkeo, muache aende yeye mwenyewe, na wewe acheni hivyo vitu. Lakini mimi si Siwaelewa hawa Sheikh Ibrahim Kiwanja, ile kusema siwaachi watoto wangu hapa, sio kwamba makusudio ni watoto, makusudio ni wa Sheikh Ibrahimu. Maana akaenda kule wao watakuwa sema nafuata watoto, na yeye anategemea ni watoto, si anategemea wendewende. Sasa ingine sijui sababu inakuwa ni hiyo, lakini kina mama na kuhusieni, wallahi thumma wallah, kuwakomesha hawa wanaume, lakini sio wewe mwenye hapa, lakini wenye yumo akatubie. Wallahi siamini kama atakosa jambazi limoja liko na hizi tabia. Toka unatubia, acha ugumu wa kuelewa, nenda kachukue watoto wako. Mama fulani, nipe watoto wangu kwa mawaidha, nimesikia panga, nipe watoto wangu nikawalee. Alafu kesho na kesho kutwa vile vitoto vilivyohangaika na mama yao, anaona kila kalamu ni mama, kiatu ni mama, nguo ni mama. Mtoto anakuwa saikolojia inafanya kazi, anamuona mama. Sasa anapopata cha kwake, wa kwanza kumsaidia ni mama yake. Kizee kinaanza kutoa macho, ili mtoto laana hivi, ili mtoto laana ni wewe mwenyewe, ule mtoto hana laana. Ulimjenga saikolojia kwamba mlezi ni nani? Ni mama. Alafu ule mama tabia mbaya sana, ule mama ameniharibia watoto, watoto umewaharibu mwenyewe. Waislamu, nikuelezee hii tabia ya kuchukuaga mama akawanunulie watoto nguo za Idi, nguo za sherehe, karo za shule. Jitahidi sana baba, huo unazimpa mama yao, unazimpa mama yao, anaona, wanaona wewe umezitoa. Hao ni wajanja hawa, unampa pesa yeye kanunue nguo za watoto za Idi, akifika anawaita watoto, njooni mpime, mnaona nimewaletea. Watoto wanaona mama kaleta, mimi nakuaga na wewe, mimi ndo nimetoa hizo hela, sio mama yenu, nimemtuma. Sasa wewe unampa mama franga chumbani, watoto wanajua ni yeye ndo kaleta. Hiyo siri na waibieni. Mama fulani jua, bwana, hivi sasa chukua hizi 200,000, wewe namtuma mama yenu akawanunulie. Kama za shule wewe nampa mama yenu akawalipie. Wanasiasa mbaya. Wewe unatoa hela, anasema mmeona nimesha kulipia. Hausemi baba yenu kawalipia, hausemi baba yenu kawanunulia. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa yule dada anapokuja pale, kaka anaanza kuwa mkorofi, anaanza kuwatesa watoto wa nani? Wa dada yake. Sasa mbaya zaidi, anawaonyesha watoto wa dada yake, hapa sio kwenu, ni kweli, sio kwao. Alafu anawaonyesha watoto wake eti pale ndio kwao. Hivi Sheikh Ibrahim Kiwanja, watoto wako kwao na mama yako ni kwao? Ah, nijibu Sheikh, sio kwao. Kwao ni penyewe utajenga ndio kwao, pale ni kwenu wewe. Sasa wewe unawanyanyasa watoto wa dada yako. Wewe hapa ni afu unaonyesha watoto wako eti pale ni kwao. Watoto wako sio kwao, watoto wa dada yako sio kwao. Watu wanaitwa mbona wanaitwa wajukuu. Watoto wa dada yako ni watoto wako ni. Sasa nini ni kunyanyasana? Acha aishi. Kama unaishi na mke wako na watoto wako pale, na yeye mwache aishi pale na watoto wake. Hiyo hukumu ya yeye kutokunani ya yeye ule baba watoto wake kutokuwalea haikuhusu. Kweli utachukia pale utakapoonekana kama wewe utafanya nini? Unahudumia. Mfano mwingine ndugu zangu, baba amekufa mwaka wa kwanza wa pili, inabidi sasa unakutana kwamba mkubwa wetu yeye anaishi vyumba viwili na baraza. Ele panabaki dakika ngapi? 10. Mashallah, bado zipo. Sasa ndugu zangu, mtu anaishi basi, rafiki yako umeoa, baba kingaliki hai, baba kingaliki hai, umeoa. Sasa inabidi mwanangu, chukua hivi vyumba viwili na ukae. Kuna mwingine ni pacha la kijana, yeye ni watoto wa baba pia wanalala katika ile nyumba, labda wamepewa chumba kimoja, ni vijana sita wanalala nafasi moja, wanaridhika kwa sababu wewe ni mkubwa wetu, umeshaoa, bado unaishi, baba yuko hai.
Sasa baba amekufa, alafu bado wanaishi vile vyumba viwili na baraza, vingine vina wapangaji wanapanga. Sisi ni vijana bado, vijana sita mpaka watano, tunalala chumba kimoja. Sasa baba amekufa, kwa hiyo baba akishakufa, ile nyumba ni ya baba, ni ya kwetu? Jamani, ni ya baba, ni ya kwetu? Kwa hiyo ni ya kwetu sisi. Sasa bado tutakuwa na haki ya kumwambia kaka, utaendelea kuishi mwa hiyo nyumba na baraza, au tunakukatia chumba kimoja uishi kimoja, vingine tunaanza kugawana, kila mtu apate chake. Mnataka baba amiliki hapa? Ni vya kwetu. Kama unataka mvuta bangi umoja, hata kujenga zake South Africa, tuuze, mlipe nauli nende South Africa. Wewe mwenda wazimu wewe. Hii nyumba ni nani anakuambia nyumba eti itabaki kuwa kama alama, uzeni kila mtu apate chake. Ule mvuta bangi anataka nauli yake aende South Africa, mnamnyimeni tena, mnamlani, mnamfukuza. Sasa kisheria, kama hamtaki kuuza, wale wenye hawataki kuuza wanataka ile nyumba ibaki kama alama, changeni, yaani ipende leo.